Yes, bwana mtazamaji wa Mashushi TV, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni mechi nyingine ya Mapinduzi Cup, ikiwa leo ni tarehe mosi, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ni katika michuano ya Mapinduzi Cup, ikiwa bado ni mara baada ya mechi ya kwanza kumalizika, ni APR FC kutoka kule Rwanda dhidi ya Singida Fountain Gate, na mechi ilitamatika kwa Singida Fountain Gate kuibuka na ushindi wa magoli 3. Lakini mida hii ya usiku ilikuwa ni mechi kati ya mnyama dhidi ya JKU Sports Club ya kule visiwani Zanzibar, ni katika michuano ya Mapinduzi Cup ya mwaka 2023, michuano ya mwaka 2024, na mpaka hivi sasa ni bado dakika 45 za kipindi cha kwanza, ambapo ni mechi kati ya JKU Sports Club akiwa wenyeji akiweza kukaribisha mnyama wa mwituni kutoka kule Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Huyu ni Simba Sports Club ambaye yeye ni mgeni katika mchezo, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekuwa za vuta ni kuvute, lakini mpaka hivi sasa Simba ndio wanaoongoza kwa goli moja, goli pekee lilifungwa na General MOSES PHIRI mnamo dakika ya 8, akipewa mpira na kuweza kukimbia nayo na kuweza kumwangalia mlinda mlango alipokaa na kuweza kubadilisha engo, golikipa akaenda engo nyingine na hivyo kuweza kuelekea Simba goli la kwanza mnamo dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mechi ya leo ya Mapinduzi Cup ni kati yao dhidi ya JKU Sports Club kutoka kule visiwani Zanzibar. Bado mechi ni ngumu, vuta ni kuvute, ni kati ya Simba dhidi ya JKU Sports Club. Je, dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwa namna gani, ama mechi hii itatamatika kwa ushindi wa magoli mangapi? Nasema dakika 90 ndio maamuzi na atakayetoa matokeo katika mechi ya leo. Katika mechi hii ya mwisho kabisa katika michuano hii ya Mapinduzi Cup ni kati ya Simba wakiwa wageni dhidi ya JKU Sports Club kutoka vile visiwani Zanzibar. Mpaka hivi sasa dakika 30 na kwenda, Simba wanaongoza goli moja likifungwa na MOSES PHIRI mnamo dakika ya 8, dakika 45 za kipindi cha kwanza.